Kwamba japo kuwa unapomwangalia tu konokono mtu halisi hukinyaa. Ufugaji wa konokono umeanza kukumbatiwa na wakulima hapa nchini, lakini yamkini kilimo hiki kina faida kubwa tena sana, na ingawaje ni wachache tu hula kitoweo cha konokono hapa nchini, amini usiamini, kila mmoja ama kilo moja ya nyama hii ya konokono ni shilingi 3,000.
Huyu hapa Nuru Abdulaziz akitupa mengi zaidi kuhusu huyo konokono.
Hapa ni katika chuo kikuu cha JKUAT. Wakulima zaidi ya 100 wamefika hapa kupata mafunzo maalum ya jinsi ya kuwafuga konokono, kilimo ambacho kimeanza kushika kasi sana humu nchini. Aidha, wakulima hao wameridhishwa sana na mafunzo hayo.
Snails ziko na so many benefits. So many benefits. So there is no time zitakuja ziflood kwa market ati snails zimekuwa mingi.
Hii kilimo ni urahisi sana kulima, sio kama vile tunalima kahawa na majani chai na ng'ombe na nini. Ni ukulima tu ambao unaweza lima ukuwa katika hii manyumba tunalima mijini ya kukoboa, hapo tu nje unaweza kulima.
If I start now, within a year, I will be a different person.
Kulingana na mtafiti mkuu wa kilimo hiki Daktari Paul Kinoti, mapokezi ya kilimo hiki yalikuwa chini mno walipokianza mwaka 2019. Lakini je, ufugaji konokono unahitaji nini?
Kufuga konokono sio kazi nzito kwa sababu inahitaji sehemu ndogo, inahitaji malipo kidogo in terms of capital, na pia management in terms ya muda iko chini.
Aidha, vyakula vya konokono ni vitu msingi kama vile majani na maganda ya mayai.
Zinachukua karibu miezi 7, 8, 9.
Je, kuna soko la bidhaa zinazotokana na konokono?
Sisi tunanunua hiyo slime ama makamazi ambayo inatolewa na snail kwa utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti. Pia tuko na makampuni ambayo inaweza nunua hizo products ambazo zinaweza kutumika kutengeneza lishe la wanyama, na pia tunaweza export.
Ni muhimu kuzingatia aina ya konokono ambao ndio wanaohitajika katika kilimo hiki.
Ni zile ambazo zimebeba jumba, konokono ambazo zimefanyiwa utafiti, na ni konokono ambazo ni rahisi kuzifuga.
Konokono hutumiwa kutengeneza vyakula vya mifugo, makamasi yake hutumika kutengeneza mafuta ya kujipaka na dawa, na konokono akikutambia hulainisha ngozi ya uso. Nuru Abdulaziz, NTV.